Nalipokonya huko liliko, napokonya huko liliko, napokonya huko liliko, kwa jina la Yesu. Hizo ndoto lazima zitimie kwenye mwili, hizo ndoto lazima ziwe halisi kwenye mwili wa kawaida, sio kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uzae na kuongezeka kwa jina la Yesu, na kurudishia tumbo lako. Haya, tumbo rudi. Maana mara nyingi sana wanachukua tumbo ili uwe wa hivyo hivyo, kwa sababu una kazi maalum, unakuwa una kazi yao. Hawaruhusu ukiwa na hiyo kazi kuzaa, na ukiwa umeteuliwa kwa kitengo cha hiyo kazi huruhusiwi kuwa na mume. Mimi navuruga utaratibu kwa jina la Yesu, navuruga utaratibu, navuruga utaratibu wao, naharibu utaratibu wao. Lazima uitwe mama na kukaa na Bwana, na kiu yako iwe kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja kanuni za wachawi, navunja kanuni zao, navunja kanuni. Wewe hautakuwa kiongozi wa kuzimu, hautakaa kwenye kiti cha uchawi na uganga. Kipasuke hicho kibuyu, pasuka, pasuka kibuyu, kipasuke hicho kibuyu, hicho kibuyu kipasuke, tumbo lako litoke. Pasuka, pasuka kibuyu, pasuka kibuyu, pasuka kibuyu walipokiweka kizazi, walipasuka kibuyu, pasuka kibuyu, pasuka chupa, pasuka kibuyu cha wachawi, pasuka chupa ya kichawi, pasuka chupa ya kichawi, pasuka, pasuka leo, pasuka leo. Natuma upepo uangushe hiyo chupa. Pasuka, pasuka chupa ya kichawi walipoweka kizazi, na sio kimoja tu, kuna vizazi vya watu wengi walishakiweka hapa kwenye ukoo huyu mtu. Na pasua hicho kibuyu, hivyo vizazi vitoke kwenye hicho kibuyu. Nikisafiri mpaka Morogoro, pasuka kibuyu, pasuka kibuyu, pasuka kibuyu, pasuka kibuyu, pasuka kibuyu. Nataka kizazi cha huyo mtoto. Upo wiki wachawi lazima wapate short. Nimesema hii wiki ni ya kupata hasara kwa wachawi, ndio maana unaniona nipo, kwa sababu kuna kazi maalum. Pasuka kila kibuyu, pasuka vibuyu vya wachawi, pasuka kibuyu. Yuko hapa, sio maneno hapa, sio injili, sio mahali pa kuhubiriwa. Mahali hapa ni Yesu kazini. Pasuka! My God, kuna jambo linatendeka huko nyuma. Kuja mahali pa kuwa salama. Achieni haraka. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Wakati nikiombea wengine mnaleta sadaka hapa. Achia tumbo lake, achia. Unampa sadaka anayetenda kazi kwa jina la Yesu. Lazima ufikirie ile dhabihu unaiachilia, unampa unayemuona akifanya kazi mbele ya macho yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Si unakuwa na ufahamu mdogo, unaona Yesu anatenda kazi, umetoa meno tu. Achieni tumbo lake, liachieni tumbo lake, liachieni tumbo lake. Na wewe sadaka zako, pesa zako ziachiliwe. Na wewe sadaka zako, pesa zako ziachiliwe, pesa zako ziachiliwe, pesa zako, hela zako, kwa jina la Yesu. Wengine yanapokombolewa matumbo yao, na wewe tumbo la biashara yako lifunguliwe, na wewe tumbo la huduma, na wewe tumbo la uzazi wa hela, tumbo la kazi, drop kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Cash, na wewe tumbo la hela, yaani uwe na ujauzito wa pesa, uanze kuwa na ujauzito wa kuwa na mali, uanze kuwa na ujauzito wa kuwa na maisha. Yesu Kristo, hilo tumbo lako liachiliwe, tumbo lako liachiliwe, tumbo lako liachiliwe, tumbo lako la kibiashara, tumbo lako la ajira, kwa jina la Yesu Kristo. Unapoona Yesu anatenda kazi, sio kusonola, utabaki na matatizo yako. Chupa za kichawi, bomoka, bomoka, bomoka. Hata wewe unanisikiliza, unapoona Yesu anatenda kazi, hakikisha unajiunganisha, Yesu anafanya kazi ile ile kwako katika jina la Yesu, kwa sababu unaweza ukaona mwenzio anafunguliwa kulia, ila we kumbe umefungwa kushoto. Huna ugonjwa lakini maskini, una hela lakini una matatizo kwenye ndoa, nalo ni tatizo. Kwa jina la Yesu, wakati nafungua uzazi, nafungua uzazi wa biashara yako, nafungua uzazi, nafungua uzazi, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo la biashara, nafungua tumbo la kazi, nafungua tumbo la maisha mazuri, nafungua tumbo la huduma, nafungua tumbo, nafungua akili, nafungua tumbo, nafungua tumbo. Unashangaa tumbo linajaa gesi. Hiyo gesi leo lazima nitoshe. Nalifungua tumbo lako lianze kutoa gesi, gesi ianze kutoka sasa hivi, gesi, gesi ianze kutoka, ianze kutoka, ianze kutoka. Vidonda vya tumbo leo unavitapika. Nafungua tumbo, nafungua tumbo. Maji uliyokunywa, maji uliyokunywa yakasababisha kuvimba tumbo, maji uliyokunywa, chakula ulichokula, kwa jina la Yesu kuna muujiza unatendeka saa hii katika tumbo la biashara, katika tumbo la uchumi, katika tumbo la biashara yako. Kuna vile shetani ameruhusu usizae, kuna vile shetani amefanya usizae, kuna vile amefanya biashara yako isizae, unapata hela ya kula tu. Kwa jina la Yesu ninapindua, ninapindua, ninapindua utaratibu, ninapindua utaratibu kwenye tumbo lako. Lazima kuwe na kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kila kitu kitaongezeka. Fedha yako haiwezi kuongezeka kama haizai. Nasema kila kitu kitaongezeka, kila kitu kitaongezeka katika jina la Yesu, sawasawa na Deuteronomy 8. Katika jina la Yesu kila kitu kikazae, kila kosha tena. Shughulikia tumbo, nashughulikia tumbo la hela, nashughulikia tumbo la uzazi wa maisha yako, nashughulikia tumbo la biashara katika jina la Yesu. Kila unayenisikiliza, funguka tumbo lako, funguka sahihi, funguka sahihi, funguka sahihi roho yako kwa jina la Yesu. Kamata huko uliko msikilizaji, naligusa tumbo lako, naligusa tumbo lako. Wakati huu Bwana anatenda kazi hapa, anatenda kazi kwako pia kwa jina la Yesu. Be fruitful, ukamultiply, kuwe na multiplication kwenye mambo yako, kuwe na multiplication kwenye kazi zako, kuwe na multiplication kwenye mji wako, uwe